Angalia kipindi cha kuanzia sio tu Magufuli, kuanzia Jakaya, Mkapa na Magufuli. Leo nimeangalia kwa mfano hukumu ya Mahakama Kuu ya kesi
Kesi ya Assad,
ya Asadi
ya ile aliyofungua Zitto, ndio.
aliyofungua Zitto. Nimeona Mahakama Kuu imetoa ruling Magufuli alivunja katiba. Unajiuliza tu, angekuwepo Magufuli leo, hiyo hukumu ingesomwa?
Wala isingesomwa. Kwanza hata mi sielewi kwa nini wameitoa sasa hivi, naona kama kuna mkakati tu
Wameitoa. Ukiangalia ishu ya reli ya TRC na hiyo hukumu, unaweza ukajua kwa nini wameitoa sasa hivi. Kuna kitu kimoja kina
au ni safari ya Marekani pia.
alafu vile vile kuna ishu moja inatengenezwa kwa nguvu sana ya nafikiri system wanahusika ya kumtenganisha Samia na legacy ya Magufuli na kumtenganisha Samia na CCM. Yani unajua kuna namna, kuna sawa na behave utafikiri wao ni UDP, afu yani chama kipya kinatawala, sio CCM iliyokuwepo mwaka juzi. Sijui kama umenoti kuna hiyo nguvu inafanyika sana.
Ndio, ndio,
Kwa sababu yani kuna nguvu kubwa sana inafanyika ya kumtenganisha Magufuli na Samia na kumtenganisha Samia na Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana wanashughulika na fake legacy ya Magufuli kuliko kushughulika na masuala ambao actually kimsingi wanayafanya kama Magufuli alivyoyafanya. Yaani kama uvunjaji wa katiba sio kwamba umeisha. Ndio maana sijui kama umeiona tuta yangu. Nimejaribu kwenda kwenye dhamira na nia, yaani sio badala tu ya kufurahia hukumu, lakini unajiuliza hii mahakama ilivyohukumu hivyo, haijui kama kuna shughuli za kisiasa zina shida sasa hivi, haijui kuna mambo mengi tu. Kwa mfano, kuna wabunge wako bungeni ambao hawana oreva, na unajua High Court baada ya ile hukumu ya kwanza walivyofanya pamoja na Tulia. Sasa kama mahakama zitakuwa zinafanya decision baada ya mtu kuwa amekufa, ndio nikauliza pale, hivi marehemu aliwakilishwa na alikuwa na mawakili na mashahidi? Nimefanya mocking, yani kwamba Isa ni mockery, umeelewa? Ni mockery tu kwamba eti kwamba mnaweza kuwa na confidence ya ku make decision wakati mtu kafa.
ndio, ndio.
Even my boy I can do that. Hii, yani even my yani hii ndio ile wachungaji wanakemea mapepo kanisani na konyagi, alafu anaacha kukemea mauaji. Unajua it's not a petty issues. Yani vitu vingine havimhitaji Yesu, vinahitaji therapy, zinahitaji therapy tu. Ma therapist tu, acha ulevi, fanya hivi, ulevi ni mbaya, ukiwa mlevi utaishiwa pesa hivi na hivi. So so wanadili na pombe masaa 3 kanisani na michango, alafu wanaacha kukemea mauaji na mateso wanaofanywa. Bana, anyway, turudi kwenye mada hiyo, nafikiri tutaitafutia mjadala wake hiyo.
Sawa sawa
Kwa mimi ninachosema ni nini nani Maria, ni kwamba wananchi nisikilizeni hapa mnaonisikiliza. Na kuna watu wengine tukiongea hivi mnasema nyie mnafanya tu inspiration na motivation. Hatuwezi kuwa tunajenga jamii imara bila kuelaborate vitu in details. Na kwa sababu kuna saa unaona watu wanauliza tukio linatokea, wanafanya shangazi, shangazi umekaa kimya sana, hujaona hii au mtu anakutumia jambo inbox, anakuambia sema hii, fanya hii, unamwambia hata wa CCM unaambia bwana, wewe una Twitter account wewe? Mimi kuna ambao nimewapotezea kabisa sasa hivi, wamenitumia tumia vitu nimewapotezea kabisa kwa sababu vinawa hit.
kabisa, ndio.
Nimeona okay, vinaonekana okay, hii, wala yani wala nifasi sioni kabisa. Hii wala siona wala siwezi kuisema hadharani. Kwa sababu lazima tu share the same cup ili muanze kupata feelings na pain, ili tukubaliane kwamba kuna haja ya kubadilisha nchi. Sasa watu wasipoelewa kwamba hata ikija katiba mpya, na ndio hii mistake kubwa sana ambao wanaifanya. Kuna mambo mawili hapa katika kupigania katiba mpya. Jambo la kwanza ni kweli, ukiwa na katiba mpya ambayo ina regulate na inafanya check and balance za power itasaidia. Lakini swali moja tu, hii ya katiba ya sasa imeruhusu haya mambo yanayotajwa? Haijaruhusu, haijaruhusu, sio?
Ndio. Kwa hairuhusu yani kwa upande wa polisi, si ndio?
Haijaruhusu ya mambo ya polisi kutesa, kuua, kufa, haijaruhusu.
Ndio. Haijaruhusu, imekataza kabisa.
Sasa imekataza kabisa. Hii katiba ya sasa imetangaza, imeruhusu wizi wa kura? Haijaruhusu wizi wa kura.
Kuiba kura no.
Hii katiba sasa imeruhusu polisi kuingia na kura za wizi kwenye vituo vya kupigia kura. Sasa kwa nini wanapata confidence?
Hapana.
Wanajua kabisa kwamba this is against the law, this is against the constitution, hii ni against the regulations za nchi.
Ndio.
Kwa nini wanafanya hivyo? Mood ya wananchi, mood ya wananchi. Maria, kule South Africa kulikuwa kuna msemo hivi, wanasema hivi kwamba polisi akimkamata, hata nafikiri Uingereza, ukimkamata, ulikuwa ukimkamata Malawi, polisi wa South Africa wanaambia Malawi, nenda kituo fulani cha polisi, nitakuja hapo. Yaani polisi anamwelekeza Malawi mahali pa kwenda, alafu Malawi ataenda na atakapo siku nzima atoke, na akiulizwa kwa nini utoke, anasema ninamsubiri afande Maria ama afande Lema amesema nitakuja. Nigeria ama Mjamaika, ukitaka kumkamata lazima utaanza kumtajia na vifungu vya sheria na kwa nini unamkamata, kwa sababu otherwise itakuwa ni issue. Kwa maana yake polisi walikuwa wakitaka kukamata watu, kwanza wanataka kujua nationality yako, alafu akishajua nationality yako ndo wanataka kujua wanadili na wewe vipi, kwa sababu kuna nationality ambayo wanazifahamu haki zao na hawachezewi au watadili nao according to the law. Lakini wale ambao wanaonekana tu ni watu ambao they don't care, they don't mind, watawaburuza, watawaburuza. Sasa jiulize kwamba watu wa kawaida tu, wachana hao watu wanyonge sana wanaoteswa maskini ambao hawajui, ambao kwa kweli wanahitaji msaada na kujimobilize na kwa ajili ya kuinspire. Kuna watu wa kawaida wengi kabisa wana akili timamu. Wewe wanasikia Maria, wanza wakasikia wewe watu uko jela ama uko magereza, wala hawatafika huko kituo cha polisi kuja kukusalimia, hata kuonesha kwamba ishara tu huyu mtu anafahamika na anajulikana. Alafu ataongea huko chumbani, mwanaume ataongea huko chumbani na mke wake, anajua bana nisi wanamuonea kabisa ile bana, lakini haya mambo bana, Mungu anaona. Hasemi chochote kwenye kikao chochote. Hakuna organization na mobilization za watu kutafuta haki katika family level. Hakuna mobilization na organization za watu kutafuta haki katika mtaa. Yaani mtu mtaani anapigwa risasi anauawa, wanajua kabisa mtu mapili sio mwizi. Balozi anajua, polisi inaita press, inaita press. Mimi nakwambia kuna issue moja nakwambia nilishasemaga hapa. Watu waliuawa Kibaha, polisi imeita press inasema yule jamaa mwenyewe, ilikuwa ni ugomvi wa mwanamke. Yaani watu wana ugomvi wa mwanamke, akamwambia mambo sasa, ikatuma squad, wala watu wakashia nini, wakapigwa risasi.
Ndio.
Ikaitwa press asubuhi, sema polisi waua watu fulani sehemu fulani. Jamaa anasema hapo ndo nilijuaga, alikuwa anaongea 777 pale, hapo ndo nilijuaga polisi wanaonea vibaya sana. Yaani kama mimi ndo nikupe hiyo mission wewe, afu bana, lakini bana mimi bana hao jamaa hivi na hivi na hivi na hivi wapige ndani, alafu ile mimi natuma timu, wewe unatuma timu, alafu timu inakwenda inawamimina kwa bahati mbaya, sababu ulianza ubishi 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 ubishi, wakawamimina, alafu inaitwa press, wasema hao watu ni wezi. Kumbuka na ile issue ya wale jamaa wa Mahenge wale, sijui kama umeshasoma historia yake. Wale jamaa wa Mahenge walipigwa risasi, wakaitwa nani?
Ndio.
Wakaitwa majambazi, wakaitwa majambazi.
Majambazi, ndio.
Wale jamaa walikuwa wanajulikana Arusha, walikuwa wanafanya biashara ya nani, ya Gemstones, walikuwa wanajulikana Mahenge, Morogoro, huko wapi, kila mahali. Watu wakakataa, wakasema no no no, no, sio majambazi. Mbunge nani alikuwa Lusinani, yule alikuwa mbunge wa ile jimbo kule, yule mama yule mbunge akapiga simu akaanza akasema, jamani, hapana, these guys are good people. Ikaanza kufuatiliwa. Mimi nakumbuka ile kesi inaendelea, ile mimi nimeenda bungeni nikamlipua Zombe. Mlipo nakumbuka Zombe tu mimi tuliwashiana sana kwenye hotuba zangu. Mpaka akaita press conference akasema huyu kwanza mimi anataka kunikamata kama akasema hata tu nilikuwa mwizi wa magari.
Ndio.
Lipua Zombe, lipua Zombe, lipua Zombe, lipua Zombe. Ile kesi imeenda, Uchunguzi umefanyika kwa ile timu ya kina Kipenka, kama unakumbuka Maria. Polisi walichukua wale watu wakawapeleka kwenda kuwapiga risasi, wakawanyang'anya pesa.
Naikumbuka.
Lakini press ilishaitwa, tukaambiwa ni majambazi. Nchi nzima kabisa ni mnatangazwa kwamba polisi waua majambazi. Wale jamaa waliofanya ile deal ile yani kuna hela ziliibiwa pale Dar es Salaam, lakini ilikuwa ni mission, sababu hao jamaa wameenda kwenye kamati ya Jaji Kipenka. Ilikuwa ni mission ya dereva wa hiyo kampuni na hao polisi fulani na waizi. Sasa wale jamaa walivyopiga ile deal, walivyoichukua ile hela, hawakupiga hata risasi, sijui sio walipiga risasi moja, ilikuwa nasoma ile ripoti. Baadaye hivi na hivi na hapo ondokeni. Wale jamaa wasema wakaenda Zanzibar, mwingine sijui akaenda wapi, mwingine akaenda Zanzibar. Sasa baadaye wanaona kwenye taarifa ya habari wale waizi wale waliochukua hela kwenye ile gari wala kuua mtu, ni mission yao na dereva yule gari ambaye ni kama supplier sijui kitu gani. Wamesikia taarifa kwamba yoyote atakayeweza kutoa taarifa za kuisaidia serikali hata kama atakuwa kwenye riski kiasi gani, tume itamprotect na kumwombea msamaha. Wale watu wakaenda kwa nani? Kwa Jaji Kipenka wakatoa taarifa. Wakasema bana jaji, sisi ndo tumeiba ile hela na hakuna mtu ameuawa, na ile mission ni mimi, sisi na dereva wa hiyo gari na polisi kadhaa. Wakawataja na wale polisi. Kwa tuliposikia kwamba eti kuna watu wameuawa kwenye ile tukio, eti walikuwa wanaiba kwenye ile gari, tumeumia sisi kweli, ni waizi, ni watu wabaya. Kwa wale watu ambao walikuwa yani tukio yani Maria, sijui kama umenielewa.
Ndiyo, nimekuelewa.
Yani tukio yani kwa mfano yani watu wame ile gari ile gari unasema gari katika tukio la gari namba hii na hii na hii na hii, pesa ambazo zilikuwa zinapelekwa hivi na hivi na hivi. Wale waizi wale walienda kwenye soma ile report, walienda kwenye kamati ya Jaji Kipenka kwa sababu zile hela tumeiba sisi na hamna mtu aliyekufa pale, na mtu asingekufa kwa sababu ile ni dili yetu sisi, polisi fulani na fulani na dereva, na tuligawana hela kilivyonuka. Yule polisi asubuhi akaja akatuambia ondokeni, nendeni Zanzibar. Sasa kwa tumesikia kwamba kuna issue imefanyika na watu wameuawa, mheshimiwa, sisi ndo tumeiba kwenye ile gari, Wakina jaji wakaanza kuzunguka mpaka risasi zilikopigwa, wakaenda mpaka sijui ule ukuta ambako watu walipigiwa risasi, wakaenda mpaka wapi, wakaenda mpaka kituo cha polisi, silaha zilivyokuwa zimechukuliwa. Baadaye unakumbuka huyu mmoja alikuja kuhukumiwa kunyongwa mpaka kufa Bageni. Ameenda Court of Appeal, Court of Appeal yenyewe imesisitiza anyongwe mpaka kufa. Lakini Zombe, polisi walishasema kwamba walikuwa majambazi. Imagine sasa wangapi
Waliwatangaza kabisa.
waliotangaza kama ni majambazi na wameuawa. Sasa hebu niambie, tukio kama hilo peke yake lilikuwa linatosha kufanya reforms ya sheria za jeshi la polisi. Wale watu wangekuwa hawana mtetezi ama sauti isingekubwa kusikika, wangezikwa na ndugu zao kama majambazi. Yaani sio tu wangekuwa wamenyang'anywa uhai, lakini na credibility za ukoo wao na familia zao zote zilikuwa zinateketezwa. Na ikataa kufanya fanya hivi, tukaenda bungeni sisi 2010. Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Mimi 2010, 11, 12 mbaya sana na Zombe naye apigwe kitanzi ikiwezekana. Kwa sababu that was a very very bad. Kwa sababu halijua na ndio waliita press ya watu kujustify kwamba bana hao watu ni waizi. Sasa watu kama hao wako Kigoma, wako Dodoma, wako Morogoro, wako Mwanza. Na tabia ya polisi siku hizi, polisi wamefanikiwa kuua, polisi wamefanikiwa kuua, polisi wamefanikiwa kuua, polisi wamefanikiwa kuua. Wananchi wako wapi? Wananchi wako wapi, Maria? Sasa una serikali ya CCM,
Good question.
serikali ya CCM iko kimya. Iko kimya kwa sababu kwenye kikao cha kamati ya ulinzi ya usalama cha taifa anaingia IGP, anaingia DCI, anaingia mkurugenzi wa usalama wa taifa. Wanapeleka ripoti ambazo ni handsome. Ulitarajia wabunge waongee? Wabunge mmewachagua nyinyi.
Hamjawachagua wabunge. Hamjawachagua wabunge. Hata mlipoibiwa kura, wacha hizi za ubunge na urais, serikali ya mitaa watu wame frustrate process nzima ya uchaguzi. Maana yake kila mtaa nchi nzima na kila kitongoji nchi nzima kilikuwa na sababu ya kureact. Ndio ilikuwa nafasi, wakati mzuri kabisa wa kuwasha gari la kutafuta haki, sababu ilikuwa ni kila mtaa nchi nzima, kila kijiji nchi nzima, kila kitongoji nchi nzima na kila sheia huko Zanzibar ilifanywa uhuni wa kiuchaguzi. Wananchi mko wapi? Wananchi mko wapi? Mnataka tuwaongoze? Hebu niambie, ni kweli mnataka tuwaongoze? Tunaanzia wapi kama mudi yenu haichukii mauti? Tunaanzia wapi kama mudi yenu haichukiwi mjomba wako kupigwa risasi? Yaani mimi nakusaidiaje kulia kilio cha mbwa mwitu kwa shangazi yako kupigwa risasi wakati wewe mwenyewe unakwenda kucheza pool table? Mimi nakusaidiaje? Tena yani mimi nakusaidiaje yani kwa sababu lazima tu share his burden.
Kazi ipo.
Hawa mnaosema hawasaidii ama ambao wengine wanapiga kelele na mnaona wanapungua wengine, ni kwa sababu kuna crisis kubwa kwa familia, kwa ndugu, kwa jamaa, kwa marafiki. Kwamba achana hiyo kitu Maria bana. Hawasemi hapa. Wangekuwa wanasema kuna saa hadi unaona kama ndugu wanataka yani unaona kama ndugu wanataka ubadilishe jina la ukoo. Kabisa, unaona kama wanataka kubadilisha jina la ukoo. Wanakuwa kwenye group lao la pembeni, yani la kukusengenya.
Ndio anakukimbia.
Yani unakuwa kwenye grupu uko na ndugu zako wote, alafu na wenyewe wana grupu lingine wao hawakuweki. Ukituma tu kitu chochote cha haki utasikia jamani, kwa nini grupu la siasa? Yaani wana kudiscourage kwa sababu mudi za wananchi lazima zibadilike. Mwenyekiti amekaa jela miezi 8 hapa. Mliendelea na maisha kama kawaida. Wataogopa kumweka nani ndani? Yaani kama kiongozi wa upinzani ana chama nchi nzima, vitongoji vyote, serikali ya mitaa, mitaa yote, kata zote nchi nzima, majimbo yote nchi nzima, mikoa yote nchi nzima, wanaona amewekwa ndani miezi 8 kwa kuonewa. Alafu mudi yenu ni samaki samaki, ni kidimbwi, English nyingi, ina mi nyingi, English nyingi, iPhone umebeba, Heineken, kunywa Hennessy, umevaa polo ya mtumba, kaptula fupi, sandals Lacoste, perfume hiyo inatoka 10,000 pale Mlimani City, pata imitation yake ya 10,000 ile. Hujali, haujali wewe, haujali kwamba okay, mimi am okay, nafanya kazi Tigo, nalipwa 1,200,000, girlfriend wangu anafanya kazi NMB, ni teller, analipwa 1,600,000. Life goes on man. No man, that bullshit man. Bullshit. Hakuna purpose Maria. Yaani una society haina purpose. Ndio maana waziri anaweza katoka tu anatukana watu mitandaoni. And it's okay. Yaani waziri anafika, waziri ana tweet, alafu wananchi wanamfuata, anatukana tu, anatukana. Yeye ajali. Ajali. Juzi watu waliambiwa umeme haupo kwa sababu ni mvua zimenyesha, director anasema tu hazinyeshi kwenye nani?
Aibu sana. Sema ukame. Ndio.
Hazinyeshi kwenye nani? Hazinyeshi kwenye
Kule Mtera ndo hamna. Kwenye mabwawa, kwenye mabwawa ya maji ya umeme.
hazinyeshi kwenye mabawa. Chukua fuso peleka maji, una adabu. Chukua fuso peleka maji. Yaani majibu fulani hivi ya kuchukuliana poa, yani manake mtafanya nini?
Yaani manake mtafanya nini? Alafu nyumba zao ziko powered na magenerator, hela ya serikali, director wa TANESCO huyu, waziri wa nishati huyu. Mheshimiwa, sasa jamani, kikao, mheshimiwa katibu, tulikuwa tunasema na bajeti ya kwa mheshimiwa waziri umeme, jeneta lake lile limefanywa marekebisho ni 40 kwa siku. Mke wake amesema leo linawashwa kuanzia saa 5 kwa sababu watoto wake wanapenda World Cup. Wewe umekaa huko mtaani kipimbipimbi huko hakuna umeme kila saa TANESCO TANESCO. Alafu watu wanakuja wanajibu wanavyotaka. Angalia vichwa vya treni hiyo, matreni aliyokuja. Sijui ameokota sijui Canada huku, sababu naionaga hata mimi mitaani mitano. Sijui ameokota hata wapi. Wakapeleka labda kwa fundi rangi akapigwa rangi. Angalia. Angalia wanavyopishana. Angalia wanavyopishana. Wananchi kimya, viongozi wa staff kimya, hela inapigwa kabisa. Unasema huu wizi huu. Au mabewa au kwa mabewa nani yale mabewa nakwambia kuna cha dola, kuna mali wameokota. Utakuja kuniambia. Kuna mali kabisa wameokota labda kwenda kutupa mahali, kwenda kuyafanyia recycling, wakayaomba tunayaomba tuyapige rangi. Wakatafuta fundi rangi, wakapiga rangi. Nakwambia huku mavitu yanatupwa mengi kwa sababu behewa ambao limechoka demand yake huwa ni wapi? Kwa sababu hata halina demand.
Kwanza inaruhusiwa kisheria?
Nisikilize Maria nikwambie, behewa alinunuliwagi na mtu binafsi, ni serikali, sio? Ndio mara nyingi inamiliki reli, sio?
Ndio, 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 ndio,
Sio? Kwa maana yake unapotoa behewa la treni, market yake ni ngumu sana. Yaani mfano Ujerumani anasema tumetoa ile behewa la treni tunalibadilisha. Umeelewa? Market yake ni ngumu sana kama tena lilikuwa limepitwa na wakati. Kwa sababu gani? Halina demand kubwa, kwa sababu anayelihitaji hilo behewa kulinunua huwa ni serikali ya nchi fulani, sio mtu binafsi. Yaani halina demand kwenye population ya umma, lina demand kama serikali inalitaka. Mnahitaji kununua makorokoro kwa dola milioni 1.
ndio.
Eh? Nakwambia huku tu nakuta wamekitengeza offshore company kimoja, wamekipa deal ya kuwa consultant, kimekaa hapo katikati hapo, wamekubaliana, wametengeneza labda na lawyer mwingine somewhere is there, wanamfanya kama ni consultant. Eh? Kwani wanashindwa nini? Yaani nilikuwa nasema leo Clubhouse kwa mfano wanasema okay, wanataka mabehewa Canada. Wanaambia okay, labda Lema fungua kampuni. Nafungua kampuni hapa mimi. Ukishafungua kampuni wanaipa hiyo kampuni ni kazi ya kuconsult na kununua. Ile kampuni inaenda kule, inaweza ikaenda kutafuta kule hata kwa charity. Alafu nyie mnakuwa busy na hii kampuni ya katikati, wala hamfiki yani ukiangalia wanachokifanya utakuta utakujua, na ndio maana unaona wanang'ang'ania kuyanunua, na rais anasema kwamba atayanunua, wataagiza kwanza used, baadaye walete mapya. Yana haraka gani sasa? Yaani kwani kwamba mabehewa yasipofika mpaka mwakani mwezi wa 8 hiyo nchi inasimama?
Ndio hivyo sasa. Swali zuri, lakini hawatakujibu.
Yaani kwamba yasiponunuliwa, yani unaendaje kununua mabehewa used wakati ukinunua mabehewa new mapya utapewa warranty? Nani anakupa warranty kwenye mabehewa used? Mkishanunua used maana yake ni nini? Maana yake hamna warranty. Hamna warranty ya muda mfupi ya kimkakati. Maana yake mtaanza kununua na spare. Kwa hiyo deal itakuwa sustainable. 10% itakuwa sustainable. Kwa hiyo mnakuwa na offshore company mahali zinaingia easy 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 bado easy easy zinaingia tu. Yaani kwa mfano umeambiwa used, kuna new na used. Unaambiwa hii new ina warranty ya miaka 10, miaka 5. Miaka 10 tutakuwa bado tuna save kitu hiki. Miaka 5 tutakuwa tuna save kitu hiki. Hii used at your own risk. Sasa unayawaisha ya nini? Yaani kama hakuna deal mnatafuta pesa uchaguzi, unawaisha ya nini? Sababu reli yenyewe bado unajenga, una stabilize. Kwa nini you take sometimes? Ya, unaleta used ya nini? Na je, Procurement Act inakubali? Wananchi wako kimya. Tapiga kelele kwenye mtandao huku, wanaangalia.
Ndio.
Wanaangalia wako hapo, wanaangalia, wanaangalia, wanaangalia Clubhouse, wanaangalia Twitter, wanaangalia sasa kelele imezidi kidogo, tuijibu. Mpeleke Nape.
Kadaive. Nafikiri mama anakwenda wapi? Lindi. Anaenda Lindi eh. Watu wa garigari barabarani. Alafu wengine chukueni Chadema, chukueni vijana wa CCM na vijana wa ACT, wapeni bendera, alafu wapeni statement watoe kwamba wanamkubali mama. Yaani ya kujiuliza tu kwenye situation ambayo nchi haina umeme, situation ambayo nchi haina maji, situation nchi ambayo sukari kilo 4,000, mchele kilo 800, mnawezaje mkatengeza propaganda kama hiyo? Kwa nini msiadjust issues alafu ndo mkatengeza propaganda? Na Maria, sijui kama umenoti hichi kitu. Sijui kama umenoti kwamba kuna mkakati aidha ni wa tisi ama sijui ni wa nini wa Samia kutoka ofisini.
Ndio.
Sijui kama umenoti hicho kitu.
Sijakuelewa. Unasema link yake iko vipi?
Hujanoti kama kuna mkakati wa rais asikae ofisini.
Ya, yani kwamba anazungushwa, sio?
Wewe hujanoti ni mkakati?
Inawezekana au ye mwenyewe hapendi kukaa ofisini.
Sio apendi. Lini umemwona Samia ofisini wewe? Yaani umesikia mwezi mzima Samia hajafanya trip? Kwa sababu kukaa ofisini engagement ya mawazo, ya fikra, watu wanakufuata.
Kweli lakini.
Lini Samia lini Daktari Samia amekaa ofisini?
Fungua, ipokee, lete.
Ngoja ngoja kidogo, kuna mtu kawasha mic. Ehe, aya, endelea.
Yaani kuna mkakati kabisa, na mimi nataka ni mshauri rais hapa, Rais Samia hapa.
Ndio, ndio,
Actually kuna mkakati very serious dhidi yake na hawezi kuona, hawamtulizi. Wanamzungusha huko hewani na mitaani, utafikiri nani, utafikiri nani, utafikiri mbayuwayu. Huu ni mkakati kwa sababu rais anapokuwa akae ofisini hawezi kupata hata watu wa kuadvise naye, kwa sababu anakosa engagement za watu wengine tofauti na waliomzunguka. Kwa nini wanamuondolea hiyo chances ya kufanya engagement? Utasikia Tabora, hii Lindi, hii wapi, hii Dar es Salaam, hii wapi, hii Marekani. Akae ofisini. Na ukiona system kokote duniani haitaki rais akae ofisini, kuna dili chafu vibaya sasa zinaendelea. Kwa sababu ukikaa ofisini utaanza kuevaluate documents, utaanza kuita watu hii ni nini, maana yake ni nini. Akae ofisini rais.
ndio,
Hatusemi asitembee kutengeneza mahusiano na mataifa mengine, lakini akae ofisini, afanye engagement na watu tofauti na waliomzunguka, afanye tathmini ya maneno yanayosemwa barabarani. Wasimfanyie tathmini, afanye tathmini mwenyewe. Yeye ndo rais wetu, lakini akai hawamkalishi kabisa. Fanya research nakwambia, hawaruhusu kabisa akae. Aikae Dodoma kidogo na yani, alafu akishamtoa kwenye mizunguko wanampeleka Zanzibar, akapumzika, amechoka.
ndio.
Akishatoka Zanzibar akija anashukia labda Dar, akija Dar pale kidogo kidogo anaenda kwenye issue moja mbili, baba hawamkalishi tena. Dodoma, Dodoma, Dar, wamempeleka nje. Akirudi kutoka nje wanampokea na mabodaboda na mangoma pale airport. Akitoka sasa, mheshimiwa, bado ukiwa moto moto, piga ziara moja kanda ya ziwa, wanampeleka kanda, yani hawamkalishi. Na ni mkakati kabisa huu. Sasa tunamwambia sisi kwa sababu tunafahamu na tunasoma vitabu vingi sana. Hii ni strategy kabisa ya kimafia ya rais kutokufanya engagement na watu wanaotaka kumtembelea ofisini. Akai rais. Kwa sababu mbona kipindi kile Magufuli asafiri mlisema? Hatujasema asafiri, tunasema atulie kidogo. Kuna mikutano mingine wanaweza kaenda ministers. Yaani kwa mfano kuna vitu vingine unakwenda kwenye uzinduzi, kuna prime minister, kuna makamu wa rais, kuna mawaziri wa kisectors, kuna mawaziri wa kisectors.
Ndio, ndio,
Why? Sababu msafara wa rais ukitoka Dar es Salaam kwenda mpaka Lindi, cost ya security tu, security cost tu ni billions of money. Kwa kama hata unataka kukata matumizi ya serikali yako, badala, nilisikia Mshabaha anatoa briefing hapa, badala hata kuzuia birthday ya nchi, kata unnecessary trip zako. Kata unnecessary trip zako. Unaenda kuzindua mradi wa maji Tanga, kuna wakilisha wewe Na bahati nzuri wameshafundishwa kila kitu. Mama kasema, mama kaleta, mami kaleta, mami kaleta maji, kila kitu wameshajifunza vizuri. Hawezi kuangusha mahali popote. Eh? Na huu ni mkakati wa makusudi, na asikie kama yuko hapa kwamba watu kuna mkakati wa makusudi wa rais kutokukaa ofisini kufanya engagement na watu. Na ukimwona ofisini tu amekutana na watu, wewe angalia picha, mkopo, mkopo, mkopo ama grants, mkopo ama grants.
Ndio, ndio. Ndio.
Hakuna statement moja kwa miaka miwili iliyopita inaongelea ubunifu na innovations ya nchi kutoka hapa tulipo. Nioneshe Maria, mimi na sign property yangu moja nakupa. Yaani nioneshe statement iliyoongea ukasema now we are moving well. Utasikia tumekopeshwa na Ujerumani, tumekopeshwa na World Bank, tumekopeshwa na ADB, na wananchi wanafurahi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukitolewa ufafanuzi wala hawauelewi ufafanuzi. Sasa marejesho yanaongezeka. Marejesho yakishaongezeka, maana yake kiwango cha kulipa deni la nje kinaongezeka. Serikali haina source nyingine ya revenue. Mtapigwa tozo nyie mpaka kulala na wake zenu. Subirini, nakwambia. Mtapigwa tozo hamjawahi kuimagine. Kwa sababu fedha ya serikali ya kwanza ni mshahara, madeni ya nje na huduma na huduma muhimu kama madawa. Sasa ni hesabu ndogo tu. Ukienda benki ukakopa milioni 100 kwa miaka 5, wakwambia kila mwaka urudishe milioni 20 pamoja na principal pamoja na interest. Maana yake unaweza ulikuwa unarudisha kila mwezi labda milioni 1,700,000 benki. Ukikopa milioni 200 utarudisha milioni 3,400,000. Ukikopa milioni 300 utarudisha labda milioni 5,100,000. Sasa una biashara yako, unakopa, biashara ni ile ile, haipanuki. Ila ukikopa hiyo pesa unaenda kununua cheni ya mke wako wa dhahabu, unamlia mke wako gari, liabilities, ndicho kinachofanyika. Alafu rejesho lako linapanda, lakini fedha yako hujaileta kwenda assets kuja kuproduce revenue. Haijaja kwenye mikakati ambayo inazalisha pesa. Sasa unafika mahali una rejesho la milioni 15 kwa mwezi, na pesa uliochukua ilienda kwenye liabilities. Sababu liability, reli ama barabara ni liabilities kama aina mahesabu ya haraka haraka ya kuleta hiyo pesa. Angalia lile mradi kule la umeme lile White Elephant kule lile ambalo wanasema sasa hivi hata haliwezi kuwepo, haliwezi kuwa ready 2025. Billion trillions ngapi zimezimwa pale. Hivi Maria, kulikuwa kuna haja ya kuenda kwenye ule mradi ambao sio sustainable? Wananchi au sasa nimeweza kusema hivi dadangu, na nitaongea tena baadaye naamini.
Ndio. Sawa.
Uonezi wa jeshi la polisi. Mimi nilisema bungeni siku moja, nyie ni thugs in the suits. Nilimwambia kipindi cha Chikawe, nikamwambia Chikawe, timu yako ya mapolisi, serikali hii yote, nyie ni thugs in the suits, nyie ni waundi mmevaa suti. Yaani nyie ni wasela kabisa, kama wale wa kule Ngarenaro wale wanavaga bushori wale, bwana macho mekundu wale wamevaa maviatu makubwa. Yaani nyie ni wasela kabisa kabisa. Na nilipata kwa sababu kuna mbunge mmoja Kenya alitekwaga na majambazi, wakampia kwenye buti ya gari. Walipoenda naye huko, walikuwa naye kipindi kile Kenya wanafanya kidnapping na blackmailing. Ile mbunge wakamwangalia wakamgundua. Yule jamaa akasema sisi hatukuui, tunataka hela tu, lakini hata nyinyi ni majambazi. Sema nyinyi mnavaaga suti, sisi tunavaa bushori. Tunaongozwa na thugs in the suits. Na hii wananchi ndio wamesababisha hii kitu. Mtu mmoja mmoja akianza kukataa kuonewa, mtu mmoja mmoja akikataa ndugu yake asionewe, atajali. Atajali ndugu yake asionewe. Mtu mmoja mmoja hata kama ujali kwa kuwa physically, hata kuretweet ama kutweet, huwezi kuretweet, kutweet, kuscreenshot na kusambaza kwamba taarifa isambae dhidi ya ukatili unaofanywa. Watu wanapita tu, wanapita, wanapita, wanaona mambo ya kawaida. Sasa tutakuja kutoka kwenye hii hali hiyo, that's my face. Tutatoka kwenye hii hali mapema sana, lakini my worry ni kwamba tunaweza tukatoka tunaweza tukatoka kwa maumivu makubwa sana, kumbe tungeweza kutoka tukiwa na bila maumivu. Kwa kila mwananchi anayenisikiliza hapa, na wala tufanye inspiration wala motivations, tunafanya hivi kwa sababu tunajali. Ndio maana tunaongea. Maria, umeanza kuongea sababu miaka 20 iliyopita, maskini. Ni kujali tu, ni kujali. Kwa hiyo tunajali, ndio sababu tunaongea na tunabuni vitu vya kuongea, tunafikiria vitu vya kuongea, tunashindwa kupata usingizi kwa sababu tunakerwa. Lakini otherwise tukiamua kuchukua hatua za kuwa cool, tunakuwa cool, tunakuwa calm kabisa. Na yani kabisa, yani mimi naweza nikawa bonge ya mpambe.
Ndio.
Ya mimi natoa mnews kabisa. Lema unajua kuimba, naambia najua kabisa, ni kama upambe. Kila mtu anaweza. Kwa hiyo jamani, kila mtu hapa, ili kuondoa ukatili wa jeshi la polisi, kila mtu ajali maumivu ya jirani yake.
Ndio.
Mpende jirani yako kama nafsi yako. Jali maumivu ya jirani yako. Ukienda hospitali ukiona mtu anasumbuliwa na nesi, jali. Ukiona polisi mtu mahakamani mtu anasumbuliwa, jali. Hawa vijana mnaoonaga hapa hawa, sijui wakina nani hapa, nimeona wengine hapa wenye vitoto wa vijana wa zamani wakina Sosopi, wakina Toa Mwaipaya, wanajali. Sio kwamba hao ni graduates, wana CVs za kuajiriwa somewhere kabisa humo serikalini, lakini wameshakuwa liability. Yaani wameshakuwa dented kwamba hao watu ni wabaya. Jalini, tukijali likatokea tatizo moja tukalivaa wote kwa nguvu zetu wote. Uliona ile ya Wamasai, ile kesi waliokuwa nayo, unafikiri wameacha kwa kupenda? Noise.
Ndio.
Noise. Maria, nimalizia kusema tu kwamba mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Tutazuia ukandamizaji wa jeshi la polisi, tutazuia maamuzi mabaya ya serikali juu ya maisha yetu, tutazuia maamuzi ya TRA mabaya juu ya biashara zetu, tutazuia kila aina ya ukatili unaofanyika kuanzia ngazi za chini. Maria, kuna wanaume hapo unaona wanavaa suti, wanatishwa mpaka na balozi wa nyumba kumi kumi. Balozi yani balozi ambaye sio mtumishi yoyote serikalini. Yani balozi ni kada, ni mjumbe kama alivyo mjumbe wa chama Jamani Msingi. Kuna wanaume wanatishwa na balozi na bado wakienda kwa wake zao wanataka kuwa wanaume. Wapeni madela. Asante.